Wa jimbo Koboche Juu, jimbo la Dodoma ICM. Salamu katika jina la Yesu, tuseme amen.
Amina.
Kuhusu kuilinda imani, nataka nizungumzie kuhusu kuilinda imani. Mchungaji ana wajibu wa kuilinda imani ya Kipentekoste. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, mstari mmoja tu. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hii imani tuliyonayo leo tunayoihubiri, kuna watu nyuma yetu waliilinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kuna wengine walishindwa kuilinda imani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuilinda imani ya Kipentekoste. Isoma kitabu cha Luka ile 18, unamwona pale Yesu anaongea, lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Hilo ndio swali la waliwaachia wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Je, mwana wa Adamu atakaporudi mara ya pili ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mimi kama askofu nikiwaita wachungaji, kazi yangu ni kuwaagiza muilinde imani ya Kipentekoste.
Amen.
Sio kulinda imani tu. Unaiona Pentekoste kanisani ipo, watu wanaomba katika roho, watu wananena kwa lugha, watu wanabatizwa, watu wanashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wajibu wa mchungaji mkubwa sana alionao ni kuilinda Pentekoste isipotee. Sasa kulinda imani ni vita. Umemsikia hapa anataja vita, sio vita ya kupigana hivi. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, vita vizuri. Viko vita vibaya na kuna vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita vya kuipigania imani ni vita vizuri. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni kulinda dunia isiingie kanisani. Watu watajiingiza kwa siri. Kwa hiyo nalinda misingi ile imani tuliyoachiwa na mitume na manabii baba zetu.
Amina.
Nyayo tunaziona, hata kama wangesimama watu mbele wanaita viruwiru hivi kama wanatuchanganya, we kaza jicho hivi, unaiona Pentekoste ile pale, na unawaonyesha watu. Ukiona wanatoka nje, wewe unaijua Pentekoste, unasema jamani, haikuwa hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Juzi nilipokuwa kule kwenye mkutano niliwaambia nikasema, walipoujenga msingi wa hekalu Israeli, wakafanya sherehe, msingi umekamilika, wanafanya sherehe. Biblia inasema vijana walishangilia, wazee wakalia, sio?
Mm. Amen.
Kulikuwa na kelele za aina mbili. Wakawauliza, kwa nini vijana mnashangilia? Wasema msingi umekamilika. Na nyinyi wazee kwa nini mnalia? Wanasema msingi umekosewa. Bwana asifiwe sana. Msingi ukikosewa, mchungaji usinyamaze, sema. Huko ndio kuilinda Pentekoste. Na nielewa watumishi wa Mungu. Lingine, kuongoza kundi mpaka tuwafikishe mbele za Mungu bila kuwapoteza. Sisi ni viongozi, tunaongoza kundi la Mungu. Tuwaongoze watu hawa wasifike njia panda wakapotea. Kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa 9. Yohana 18 mstari wa 9.
Na neno la Mungu linasema ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Yesu anasema, anamwambia Mungu, ili litimizwe lile neno ulilolisema, wale ulionipa. Sio kiendelea mbele pale anasema isipokuwa yule mwana wa upotevu, yani Yuda, ili maandiko yatimie. Kwa hiyo hata hapo kanisani wakina Yuda hawatakosekana, lakini wewe hakikisha wale uliopewa na Mungu kuwaongoza, usimpoteze hata mmoja, wote wafike pale mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale wengine wako mle kwa ajili ya kuleta challenge kwa mchungaji. Huwezi ukaongoza tambalale hivi, wengine watasimama kukupinga ili wakupe challenge, utafute uso wa Mungu, ujifunze zaidi, uende hata chuo cha Biblia ujifunze zaidi. Lakini wale uliopewa na Mungu hakikisha unawaongoza siku ile wanafika kule walikoahidiwa. Hatuongozi tu watu wakaishia njiani wakapotea, hapana. Kusudi ni kuwaongoza watu watembee kwenye njia sahihi, wafike kule tunakokusudia wafike. Hatufanyi kama kujifurahisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona pale na kitabu cha Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, na nifike some kwa usahihi pale. 3:1 anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akiliongoza kundi, akachunga nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu. Haleluya! Tunaliongoza kanisa mpaka mlima wa Mungu, na mlima wa Mungu ni pale mbinguni. Siku hiyo mchungaji utafurahi, Yesu mwenyewe atafurahi, kwa sababu kuna watu walikuwa wametekwa matekwa, wamezama kwenye ulevi, wamezama kwenye ukahaba. Ulienda kule ukafungua mageti, ukawafungulia, ukawachunga salama, ukawaongoza polepole mpaka mlima wa Mungu, yani kule mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuongoza polepole. Mfano, mchungaji anatakiwa awe vipi? Bwana asifiwe sana. Mfano wa simba. Simba. Simba si mnamjua ni mkali, eh? Kwanza meno yake akikugusa tu damu, si ndio? Lakini kwa meno yale yale anabebeaga watoto wake kuwasafirisha na kuwapeleka mahali anataka wafike, anawabeba salama bila kuumia. Lakini ni kwa meno hayo hayo, akimgusa digidigi kesha kufa. Yaani digidigi akigusa kwenye kinywa cha simba ameshakufa. Lakini mtoto wa simba anasafiri kwenye meno yale yale na anafika akiwa na amani, akiwa salama. Kiongozi yoyote anafananishwa na simba. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Simba anajielewa kwamba hawa ni watoto wangu, anasafirisha moja moja, anaona hapa labda kuna moto au kuna hali ya hatari, kuna hapa nimezalia, labda hapa hasi salama sana. Beba kitoto hiki, anaviacha vyenzake, amekariri pale, anavihamisha, anavipeleka mahali salama, na ametumia meno. Mwingine anayesafirisha watoto, chui, chui mkali, meno yake haya ya mwishoni, yaani yamekaa kama msumari, lakini kwa mdomo ule ule anaweza akasafirisha watoto hata kama wangekuwa saba, asimuumize hata mmoja. Ndivyo anatakiwa awe kiongozi. Hivyo tunalichunga kundi la Mungu kwa hekima na kwa utaratibu, unahakikisha wanasafiri salama, ukijua hawa ni watoto nimepewa Mungu, nimepewa na Mungu, nimewazaa kiroho. Amina, watumishi wa Mungu. Kiongozi, kwa sababu wewe mchungaji una mamlaka. Amen. Saa ingine mshirika atakosea kwa kujua au kwa kutokujua. Amekosea. Haleluya.
Una uwezo wa kumng'ata mara moja damu zikatoka. Lakini usisahau Bwana amekuagiza uliongoze kundi lake pole pole. Haleluya! Mchungaji mwema anatoa uhai wake, anaongoza kundi taratibu taratibu mpaka wafike anakotaka kwenda, awapeleke kwenye majani mazuri, majani mabichi, awapeleke kwenye maji ya utulivu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiongozi yoyote anafananishwa na chui, chui mkali, lakini kwa watoto wake ana uwezo wa kuwasafirisha salama na kuwafikisha mahali anataka wafike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utasema chui mimi simjui. Paka, si mnamjua paka?
Amina.
Paka anaweza kuzalia hata kwenye unga. Akishagundua mazingira haya, mazingira wataniulia watoto wangu. Anaweza kazalia hata jikoni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku moja nikawa nawafundisha watu kwa habari ya kuto kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanisa litajaa, watu wanakuunga mkono, lakini leo na kesho wametawanyika, wanaanza kushambulia. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Nikawafundisha tabia ya kuku. Wachungaji nipungieni mkono hivi.
Amina.
Nikawafundisha tabia ya kuku. Kuku akitaka kutaga, mnisikilize, au utakata tamaa. Kuku akitaka kutaga, siku ya kwanza anaweza kutaga jikoni, katikati ya jiko hivi, kwenye mafiga pale anataga yai. Sawa? Akirudi kesho anakuta yai halipo, alafu kunawaka moto, anajua hapa nilikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua hapa nilikosea, nilitaga sehemu anakowashaga moto. Kesho anaenda kutaga kwenye unga, kwenye kikapu cha unga anataga mle. Kesho yake akirudi anakuta unga haupo na yai halipo, anajua bado nilikosea, lakini biashara ya kutaga iko pale pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake anaenda kutaga kitandani, akirudi anakuta watu wamelala, sema kumbe huku nilitaga kwenye nyumba ya watu. Lakini haachi. Akienda kutaga kwenye kisusi, kesho akirudi akilikuta yai, unaona anaongeza na jingine, anasema hapa nimepatia.
Amina.
Kwa hiyo hauhitaji kukata tamaa kwa sababu ya changamoto unazokutana nazo kama mchungaji. Wewe pambana, songa mbele. Ulifanya jambo ukakosea, lakini usirudi nyuma, kaza mwendo, Mungu yuko pamoja na wewe, fanya tu.
Kweli. Amina.
Watu unafanya, ukiona watu wanakupinga jambo using'ang'ane. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiona unapingwa jambo fulani using'ang'ane. Naomba nisikilize, wewe una macho mawili, nisikilize.
Amina. Amina.
Watu wasichokijua, unajua wewe una macho mawili eh? Ukipingwa na watu watano, maana yake umepingwa na macho 10.
Kweli. Amina.
Na wanasema wengi wape. Sasa mwingine anapingwa, yeye ameng'ang'ana. Mchungaji, yeye nilikwambia huyu mzee wa kanisa hafai, na mwingine anasema huyu hafai, na mwingine anasema huyu hafai, muondoe.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sisi hamna, hamna. Bomu hilo litakupasukia. Litakupasukia hilo bomu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo vaa hiyo sura. Wewe kama kiongozi una nguvu, una mamlaka, wewe ndio mwenye sauti ya mwisho. Sasa usionee watu kusema mimi ndio nina sauti, nimesema. Hapana. Ni kweli hilo utamfukuza, kumbuka ataondoka amejeruhiwa. Yaani baadaye wewe kama chui kumbeba hivi unazamisha meno. Ha? Wewe ndo wanakutegemea, ulikuwa umembeba hivi alafu unazamisha meno, damu zinaanza kutoka, anaondoka analia, anaondoka ana huzuni, umemuumiza. Tusiumize watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tusiumize watu wa Mungu.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Lingine, kazi binafsi.
Amina.
Mchungaji lazima awe na kazi binafsi. Mimi wachungaji ninaoongoza kwa kweli natamani kila mchungaji, wachungaji wa kanisa la International Christian Ministry, kanisa ninaloongoza mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa bahati nzuri mimi pia ndo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa kanisa hili.
Kokote waliko wafanye kazi. Kila mchungaji awe na kazi binafsi ya kufanya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Sasa ukishakuwa unafanya kazi binafsi, itakuepusha wewe na kujipatia mapato ya aibu.
Amina.
Yaani sasa hivi wachungaji kuna sadaka wamezipa majina ambayo hata kwenye Biblia hayapo. Shida nini? Akisema sadaka, sadaka ya shukrani, watu wanatoa kwa mwaka mara moja, kipindi cha mwaka mpya. Sasa utaishi kwa sadaka ya shukrani mwaka mzima, wanatoa mwaka mpya pale watu ndio wanamshukuru Mungu, wamevuka salama, wanatoa sadaka ya shukrani, sio? Lakini hizi zaka zinatolewa kwa msimu, tunaenda sawa? Bwana asifiwe sana. Zaka hizi zinatolewa kwa msimu. Hizi sadaka zingine za upendo hizi watu wanatoa, saa nyingine hawatoi, huwezi kuwalazimisha. Sasa haya mapato ya aibu ni pale utakapoamua kuanza kukusanya sadaka ambayo hata kwenye Biblia haijatajwa, na hiyo inaitwa mapato ya aibu. Hebu soma kitabu cha nani?
Amina. Amina.
Soma kitabu cha Tito. Tito 1, uone hapo Paulo anasemaje. Naipenda sana imani ya Paulo kwa sababu na ni imani ya kuiga. Tafuta watu kwenye Biblia waige. Mimi siwezi kuiga mtu wa hovyo hovyo. Kitabu cha Tito 1:11 anasema hivi: hao wanapindua watu nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Wanapindua watu wa nyumba nzima. Bwana asifiwe sana. Wewe una sadaka yako, wewe una sadaka yako, wewe una sadaka. Nikikukuta mchungaji wa ICM unaitia sadaka ambazo kwenye Biblia hazikutajwa, maana yake hufai kuongoza kanisa la Mungu na hautalifikisha popote. Hilo kanisa litaishia njiani na utapoteza watu wa Mungu, hawatamwona Mungu. Wanapindua watu wa sema, huyu muandalie sadaka yake, huyu na yeye ya kwake, huyu tena zina na majina. Basi milioni 6 haitoshi, una 500,000. Mungu hawezi kukusikia, kaa pembeni. Una 500,000. Chungaji, fuga kuku, fuga bata, fuga nguruwe, fuga sinini, ulime mashamba, jishughulishe. Cha msingi, linda nyakati za ibada. Unapofika wakati wa ibada usiadimike. Kumbuka zile pale ni kazi. Una mke na una watoto, unataka watoto wasome. Hivi kweli jamani, ifike mahali tuwe na aibu. Jamani, mimi naonaga aibu. Bwana asifiwe sana. Hivi kweli mimi mke wangu avae nguo za kugawiwa? Ni kweli tu jamani, mimi mwanaume tu nimekamilika tu kabisa jamani. Mke wangu anavaa nguo za kugawiwa hivi jamani kweli? So sikiliza nikuambie basi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mnisikilize. Zamani sisi zamani kulikuwa na mzee mmoja alikuwa halimi. Halimi, wenzake wanaenda kulima yeye halimi. Wanasema, huyu mzee hana hata kishamba cha kuibia mahindi. Kishamba cha kufanya nini?
Ya kuibia mahindi.
Cha kuibia mahindi, kwamba ukikutwa na mahindi useme nimeyatoa kwangu. Yaani wewe ukionekana na mahindi unajua wewe mwizi umeiba. Moja kwa moja mwizi, kwa sababu huna shamba. Bwana asifiwe sana. Sasa ukionekana wewe haulimi, haufugi, hauna kazi yoyote, mchungaji anajishughulisha nayo. Ukionekana una saa, wanasema sadaka zetu. Mwanamke akionekana amevaa vizuri, sadaka zetu. Wakionekana, tafuta na wewe angalau cha kufichia fichiamo hivi, ufiche fiche.
Ndio.
Wasema yawezekana labda aliuza nguruwe jana jamani. Hii suti jamani kali namna hii. Yawezekana aliuza. Yaani wewe hata suti unavaa bila haya wala bila aibu, umekusanya kusanya tu, umesimama hivyo, umesimama kukusanya kusanya tu. Mimi nafanya kazi. Mimi ni askofu, napiga kazi kweli kweli.
Amina.
Tena saa 24 waliofika kwangu nafanya kazi mpaka hata usiku.
Amina.
Yaani maadamu Mungu nikishamalizana na Mungu, hakikisha kabla hujaenda kwenye kazi yako malizana na Mungu kwanza.
Amina.
Kaa piga magoti, liombee kanisa, Ikifika saa ya ibada, nenda kahudumia watu wa Mungu, walishe chakula cha kutosha. Ukishamalizana na Mungu, nenda kwenye kazi zako, udaiwi. Maandiko yanasema, Paulo anasema, mimi mchana nilihubiri Injili, usiku nikashona mahema, sikumlemea mtu. Haleluya! Hiyo ndiyo Injili, na ndio maana mnaona Injili ya Paulo ilifika mbali, kwa sababu Paulo alikuwa anatumia mali zake kusafirisha Injili. Injili mpaka watu sasa. Gilbert mwaka huu hajanialika kuhubiri mpaka aone maono, sio? Si mpaka aone maono. Nilikuwa naota jamani, askofu anahubiri kanisani kwetu. Sasa jamani, naonaje tumwalike? Ah, hivi ndoto ya kweli toka shetani. Haya, wameshakemea tena. Ha? Bwana asifiwe sana. Unaonaje kama ukiwa na hela yako mchungaji, una vyombo viko kanisani, una wanakwaya wako kanisani, unasema leteni gari ya vyombo pale pakini, leo naenda kuhubiri Ibihwa, leo kwa leo naenda Ibihwa leo. Funga vyombo pale. Hizi ni habari njema. Ukimaliza funga gari, rudisha kule. Hiyo ndio Injili. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Msikie Paulo mwenyewe hapa anajishuhudia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 11:9. Wakorintho wa pili 11:9. Msikie Paulo anajishuhudia mwenyewe. 11:9 anasema, nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, anasema na kuhitaji, sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu, nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu nisimlemee hata kidogo, nisimlemee mtu hata kidogo, tena najilinda. Anasema mimi sikumlemea mtu, anasema nilijilinda. Anasema wale watakatifu waliokuja kutoka Makedonia walinipa mahitaji yangu. Yaani ni haki yako mchungaji kupewa mahitaji yako, lakini usiwalemee watu. Halo. Hivi mna habari kwamba kwa mchungaji hakuna sukari? Sio unayempigia naye anasomesha na watoto. Kama ni sadaka ataleta kwa wakati wake, kwa mguso wa Mungu. Wewe unaanza kama mkusanya kodi, unadai kodi nyumba kwa nyumba. Huko ni kulemea watu. Bwana asifiwe sana. Unakata simu kwa huyu, hujui kwamba ngano imeisha kwa mchungaji. Unakata hivi, mliona viatu vyangu vimefyatuka nyuma. Wewe unakusanya kodi. Sawa wachungaji? Waambieni na wachungaji wengine kule, waambie askofu mkali kweli kweli. Taki kusikia wachungaji wamegeuka kama wakusanya kodi nyumba kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Anasema wale watakatifu waliokuja kutoka Makedonia walinihudumia wakanipa mahitaji, lakini mimi nilijilinda nisije nikawalemea. Bwana asifiwe sana. Nisije nikageuka kuwa mzigo. Walileta sadaka zao kwa hiari yao wenyewe, wakaja kunihudumia. Walioninunulia viatu walinunua kwa hiari yao, waliofanya hivyo walifanya kwa hiari yao, lakini bado naendelea kujilinda, sitaki nimlemee mtu.
Ndio.
Kama wakikumbuka wakaniletea sadaka, amina. Hawajaleta, nitakula na nitaishi. Naishi kwa sababu gani? Mimi ni kiumbe hai, nina mikono, nina kichwa, nina ufahamu, nitafanya kazi kwa mikono yangu na nitaihudumia familia yangu, nitahudumia mke wangu. Hamna kitu kama nakataga mtu ahudumie mke wangu. Jamani, kanisani sina wanaume wapi?
Amina.
Eh? Sasa jamani, nakuja nimemnunulia mama mchungaji gauni hili hapa. Mama mchungaji kajaribisha. We, ishia hapo. Ishia hapo. Umemletea mke wangu gauni na mimi niko hivi na akili na hichi kichwa anachokiona hivi.
Amina.
Mletea mke wangu gauni. Ah? Jamani wachungaji, hebu semeni wenyewe. Semeni wenyewe wachungaji. Wewe mchungaji yona.
Hilo haliji.
Mkeo analetewa gauni na jamaa lina na ndevu kama za kwako. Ah! Jamani, ndevu kama za kwako. Nimemletea mama mchungaji gauni hili. We. Wachungaji amekaa tu yuko pale. Haleluya. Likashandaraba. We. Umeona? Umeona?
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na mimi huwa nawaambia, nasema.
Waona wana akili haujawahi ona. Usiseme kiumbe eti kiumbe dhaifu. Hawawezi kupiga ngumi tu, lakini wana akili nyingi.
Amina.
Amesema kae nao kwa akili kama vyombo dhaifu, kwenye kupigana ngumi hawawezi, lakini wana akili acha kabisa.
Amina.
Aliyemdanganya Samsoni alikuwa nani? Alikuwa mwanaume.
Mwanamke.
Aliyemtapeli Adamu bustanini mpaka akala kitu ambacho alikuwa hakupewa alikuwa nani?
Mwanamke.
Acha kabisa. Kaa nao kwa akili na uwe na akili. Sasa mwanamke anakufuatilia. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Ha? Fake anaijua, original anaijua. Si kama unanielewa? Na ni siku moja niliwaambia kwenye kikao wachungaji, nikasema hivi, mnisikilize wachungaji. Ukiendekeza kuletewa letewa na waumini, utakachokishangaa kwa mkeo anaanza kuhamisha heshima kwako, anahamishia kwa waumini. Yuko tayari kukupokonya, sema usiachae sebuleni, amtengee mshirika. Baba utakuja baadaye, jamani, tumpe huyu baba More ni huyu, tumpe huyu baba More ni anywe haraka haraka. Baba More ni usiogope, karibu sana baba More. Maana najua jamaa baada ya hapa anaweza akafunguka.
Ndio.
Haya, mchungaji naye anaanza. Wewe endelea tu mtumishi wa Bwana. Huyu ndio kisha kuwa mtumishi wa Bwana sasa hivi. Wewe mtumishi wa nani sasa? Wa hela. Bwana asifiwe sana. Na wachungaji naomba mnisikilize. Dhambi sasa hivi imebadili sura, imekaa pabaya. Dhambi inakuja imejifunika hela.
Amina.
Dhambi imekaa kanisani, imekaa pabaya, inakuja imejifunika shuka limeandikwa pesa. Yule mimi niliona watu hao waliokuwa wanaigiza. Amekuja amemteka mwingine ndugu yao, amemshika hivi. Wanataka kumpiga risasi, sawa? Anapojaribu kumpiga risasi, anawageuzia yule ndugu yao hivi. Halafu huko anaenda. Sasa wewe piga, nani ndugu yako anampenda ama mkeo, anageuzia hivi. Huko anaenda. Mwisho anaponyoka na anaondoka, mnamwangalia.
Amina.
Sasa unaona, ukitaka kumpiga yule muumini ana michepuko, mchawi, unataka kumpiga mwenzio ana ngao hela, pameandikwa pesa, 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 pesa.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani pesa. Sasa yaani huyu baba Mole ndio lakini kwa nini anafanya dhambi? Ninafanya ndio. Ili ukemee dhambi, ili uonye dhambi na uishughulikie dhambi. Akija amevaa koti la hela, wewe unakuta umejifunika blanketi la hela.
Amina. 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 Yes.
Sisemi nimekuwa tajiri, natafuta na bado sijazipata. Natamani injili ya Paulo. Paulo alikuwa na shirika la kusaidia wajane na maskini. Kasome vizuri maandiko. Alianzisha shirika la kusaidia watu maskini. Anasema nilisaidia wajane, nilisaidia yatima. Huyo huyo mmoja alihubiri injili Makedonia, Efeso, wapi? Ndio katembea nchi za Ulaya, wapi huko Rumi. Kwa injili hapa Kilibati aone maono akuite, utafika wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, hakikisha una kazi yako binafsi kabisa. Nipungie mkono.
Amina. Amina. Amina.
Semaje wachekesha washirika. Anasema madhabahuni watakula vya madhabahuni. Utakula vitambaa? Usengine unatoa 600, utakula vitambaa? Wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni. Sawa, utakula meza ya madhabahuni? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi niko kwenye maombi ya siku 7. Sawa, kwani ni dhambi? Maombi yanakusogeza karibu na Mungu. Lakini uwe na mipango. Ujue nina familia, nina mke, nina watoto. Watoto wakija mara mbili, baba nimefukuzwa karo ya shule, sina. Anaanza kudharau mtoto. Karo ya shule sina. Mama anakuambia kitenge fulani hapo sina hela. Sasa huoni sina hela. Hivi mama, unajua tumeitwa na Mungu we. Mungu mwenyewe anakushangaa. Bwana asifiwe sana. Paulo alikuwa anaheshimu mipaka ya Mungu. Mchana anagonga injili, watu wanaokoka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Usiku anaenda kuomba tena. Yaani mchana wakati anahubiri injili, anaenda anaomba tena kwa watu.
Anachukua contract kwa watu, anasema mimi fundi wa kushona mahema, anapewa tenda. Wako na wakina Timotheo na wakina Barnaba. Anasema Barnaba shika taa, alafu Timotheo shika kamba, kaza hicho kijingi. Baba watu kukicha asubuhi hema imekamilika, naomba 300,000 zangu mzee. Unataka hema ijengwe mchana, unataka hema, leta hela. Anaangalia hema imekamilika. Jamaa anaweka hela mfukoni, yuko kwenye meli, anasafirisha na wengine. Watu wamekata tamaa mle wanalialia, chukueni mikate mwanze kula.
Amina.
Chukueni mikate ya wapagani wapi, chukua mikate mwanze kula. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akabariki kazi ya mikono yake, kwa sababu ukipata hela pia zielekeze kwenye kusudi la Mungu, utaona mnaenda vizuri na Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. La mwisho, mchungaji, usijihusishe sana na mambo ya vyama na siasa na ushabiki wa mipira hii.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa kwa kufanya hivyo utakuwa unaligawa kanisa. Bwana asifiwe sana wachungaji. Mchungaji, ukijihusisha na mambo ya vyama, ushabiki sio wa Yanga na nini nini, utakuwa una kanisa lenye magrupu mawili. Mimi nawafundisha haya ili uwe na kanisa lenye sura moja.
Amina.
Wewe mchungaji lazima kwanza ujielewe, wewe ni mtu wa wote.
Amina. Amina.
Ha? Chadema, TLP, CCM, sijui nini, wewe ni baba wa wote, wale ni watoto wako. Usitangaze wewe kwamba uko kwenye chama fulani, utakuwa na kanisa lenye magrupu mawili.
Ndio.
Sasa mchungaji, uwe na ufahamu wa aina hiyo. Acha washirika wawe kwenye vyama huko hivi na hivi, lakini wewe uwe neutral, uko katikati hapo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Wewe ni baba wa wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usijihusishe na hayo, utaliletea shida kanisa. Kwa sababu vile vitu viko kwenye damu za watu, vyama vile viko kwenye damu za watu. Sema, kumbe mchungaji yuko Yanga. Sawa, nimbaini leo. Mchungaji yuko Yanga. Sawa. Naona mchungaji leo amekuwa amepagawa kwa sababu jana si wamepigwa. Mimi namjua amevurugwa. Sasa hiyo ni ibada tena.
Hapana.
Ha? Kumbe ulijiingiza mwenyewe kule. Nilienda kuhudumu kanisa fulani, wachungaji wote wako Simba. Siwataji ni wapi, lakini kanisa lina wachungaji watano, lakini wote wako Simba. Na nilishangaa kweli. Nilishangaa kwa sababu siku moja kuna sherehe pale ya mshirika analisha kanisa zima, alikuwa anabariki watoto. Wachungaji wawili wametutoroka. Mimi nauliza, jamani hawa wachungaji, we leo ni Simba Day. Nikasema Mungu wangu.
Oh. Oh.
Wameacha keki, pilau limepikwa hili zuri, wameacha nyama za kurosti, kila kitu, wanaenda alafu wakapigwa sasa. Jamani samahani. Baadaye namtania mchungaji, vipi baba? Sema yaani babu naenda kulala sasa. Bwana naenda kulala kwa nini sasa hivi bado mapema babu, yani hapa naenda kulala tu. Najisikia vibaya. Unajisikia vibaya kwa nini? Unaona sasa? Bwana asifiwe sana. Jilinde na mambo hayo ili uliache kanisa salama.
Amina. Amina.
Wewe ni mtu wa wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kanisa hili dhehebu letu sisi hakuna mahali popote limeturuhusu kwenye masuala ya labda watu waandamane. Sio? Eh? Kuandamana. Washirika wameandamana kwenda kwa mkuu wa mtaa. Eh? Nini tatizo? Viatu vimechanika. Unaona maisha gani haya? Nani mkuu wa mtaa wakati anagombea alisema atatuwezesha. Sasa mimi viatu vyangu vimechakaa hivi. Eh? Jamani, mtasababisha watoto wa watu waanze kuogopa hata kugombea huo ukuu wa mtaa. Maana wataona kumbe ukigombea ukuu wa mtaa watu wote wanataka wakijai wanakuja kwako. Hana kaptula anakuja kwako. Yesu masisimizi kaja kwako. Kunguni kitanda chake anakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nasema mchungaji ajilinde na hivi vitu? Labda ikitokea, so mimi wameshanifuata sasa. Gombea. Gombea, nikamwambia mchungaji ni mshauri.
Amina.
Mchungaji ni mshauri kwa mujibu wa maandiko kwenye kitabu cha Mhubiri. Anasema mhubiri wa neno la Mungu ni mshauri.
Amina.
Kazi yake ni kushauri wale viongozi. Mwite kama anaitika, kaa naye chini, mshauri. Hiki fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Una roho wa Mungu. Wewe ni mshauri. Na wala sio kuforce, sio kulazimisha, sio kupinga. Ninyi wenyewe mmesoma kwenye kitabu cha Warumi 13. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na kila anayepinga mamlaka anapingana na Mungu, na kila wanaopinga watajipatia hukumu zilizo kubwa. Rumi 13, kitabu cha Warumi sura ya 13. Uone nguvu kubwa ya mchungaji alionayo. Angalia kitabu cha Mhubiri, namalizia. Mhubiri 12. Uone nguvu alionayo mchungaji. Uone nguvu alionayo mchungaji. Kitabu cha Mhubiri 12 na ule mstari wa 11. Na neno la Mungu linasema hivi: maneno yao wenye hekima huwa mfano wa mchokoo, na kama misumari iliyogongomewa sana ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Umesikia hapo mchungaji ametajwa? Maneno ya wenye hekima yana nguvu kuliko mchokoo. Mnaofahamu mchokoo? Kizazi cha leo wengine hawajui mchokoo. Mchokoo ni kama ile singe ile. Singe ile kwenye silaha kuna kitu kinaitwa singe, ukinyosha hivi kakali kweli. Sasa mchokoo wenyewe huwa walikuwa unakaa mkuki, huku kuna mkuki hapa fimbo, huku chini kuna kitu kinaitwa mchokoo. Ukichomeka hivi kwenye ardhi mkuki unasimama. Hiyo inaitwa mchokoo, ni kikali sana. Wanasema maneno yenye hekima huwa makali, utawaonea wale washirika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana maneno yako yana nguvu. Usishindane na washirika, usishindane na waumini, mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha mashindano na washirika, acha mashindano na waumini, hata kama hawajaokoka. Wale ni waumini, sio muumini leo, lakini ni muumini mtarajiwa. Acha mashindano naye. Maneno yako, anasema Biblia, anasema maneno ya wenye hekima huwa yana nguvu, makali kama mchokoo, ni kama msumari uliogongomelewa sana. Ndivyo yalivyo maneno ya wakuu yatokayo kwenye vinywa vya wachungaji, vya mchungaji mmoja. Andiko anasema Mhubiri 12:11. Kasome tena. Maana maneno ya mchungaji jiheshimu. Wewe mwangalo ukisimama pale useme ushindane na kijana wa leo tu, useme nataka niwe mkuu wa mtaa, sio? Au niwe si diwani. Nakwambia maneno yako yana nguvu kuliko kawaida, lakini utakuwa umemuonea. Nakwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tayari utakuwa na kanisa lenye sura mbili. Amen. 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 Sisemi kwenda kutaka kuwa kiongozi ni dhambi. Hakikisha umemsikiliza Mungu. Kweli wewe umemsikiliza Mungu. Usifikiri nitakuja kupinga Yona. Aka. Yona amekuwa diwani. Umemsikiliza Mungu. Ila ukienda ukapoteza kundi la Bwana, ujue utadaiwa. Ukipoteza kundi la Bwana, wengi wakasambaratika kanisani, utadaiwa hilo kundi kwa sababu hukujua. Amen.
Amen.
Una chama, usi unacho moyoni pako sema. Una timu yako, si unayo moyoni pako sema. Bwana asifiwe sana. Uanze kuzomewa na vijana wanakutania, lakini hapo umeona maneno ya Mungu ni makali. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikawaambia nikasema haya mambo ya kuandamana andamana haya kwenda kwa mkuu wa mtaa kudai haki, sijui wanadai haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanadai haki. Wanadai haki. Nyumbani kwa mtu anaenda kudai haki, haki inapatikana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na kazi yetu sisi hapa ameelekeza huyu mheshimiwa Timotheo, ile Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza anasema, ndugu, kabla ya mambo yote nataka kwanza dua, sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya wakuu wa nchi. Hebu ngoja, nasikia nilisome hilo andiko. Bali nilisome haraka haraka nimalize tuweze kuendelea. Timotheo wa pili 2:1 anasema hivi. Huyu ni kama amekosea eti. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Nataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya wakuu wa nchi na wenye mamlaka, ili tuishi kwa amani. Tuwaombee wakuu wa nchi, sio kuwalaumu. Na wale nao ni wanadamu wapendwa. Haleluya, wanahitaji kuombewa tu. Mkuu wetu wa mtaa hafai, hujamwombea. Na mtu mmoja aliwahi kufundisha akasema, ukiona unaanza kumchukia mtu fulani, ujue umepunguza kumwombea, kwa sababu huwezi kumwombea usiyempenda. Ili umpende mtu yeyote, awe ni mke awe mtoto, ili uendelee kumpenda, muombee. Nakwambia utampenda daima. Ukipiga magoti, ombea si rais, ombea mkuu wa mkoa, ombea nani, waombee, utaona unawapenda, na ukiwapenda utawaombea. Bwana asifiwe sana. Ukiwapenda utawaombea. Maandiko ndio yameagiza hapa. Kazi yetu sisi ni kuwaombea.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa nilikuwa nasoma kisa kimoja cha wana wa Zebedayo. Wachungaji mmewahi kusoma kitabu kisa cha wana wa Zebedayo? Mama yao na watoto wake wakafanya maandamano kwenda kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wamefanya maandamano kwenda kwa Yesu. Wanasema, ninaomba hao watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kuume na mmoja akae mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu anasema mmeomba neno gumu. Yaani saa nyingine tunapokwenda huko kwa viongozi tunaenda kudai vitu vigumu viko juu ya uwezo wao.
Amina.
Eh? Umekosa kosa na gari barabarani, unaenda kwa sasa wewe. Bwana sasa.
Amen.
Umelima ukulima, labda ulikuwa mvivu, kakosa mazao, unaandamana kwenda kwa mkuu wa wilaya. Eh? Mazao nimekosa mwaka huu mmoja. Huyu mkuu wa wilaya tusitanie. Ah, jamani. Sasa atakuja kulima. Ni neno gumu hilo. Unaulizwa umekuja kufanya nini hapa? Ni mwaka huu nimekosa mahindi. Neno gumu. Yesu mwana wa Mungu anasema unaomba neno gumu, habari ya kuketi mkono wa kuume au wa kushoto, watapewa waliojaliwa na Baba yangu. Umeomba kitu kiko nje ya uwezo wao. Watu waambie waumini wetu waache mbwembwe, wafanye kazi, watafute hela, watengeneze maisha, waache mbwembwe. Hilo linaitwa mbwembwe. Bwana asifiwe sana. Zinaitwa mbwembwe hizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Aliwakatalia Yesu asema, meomba neno gumu sana. Hiyo iko kwenye kitabu cha Mathayo 20:20 hadi 22. Mbwembwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe mchungaji pale mtaani kwako, wewe ni mshauri. Amen.
Amen.
Wewe ni mshauri. Ziko kanuni Yesu aliziweka. Amen. Kwa sababu Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Labda pale balozi au mtu gani amekosea, anafanya hivi. Wewe mchungaji ukisimama kuzungumzia ukiwa madhabahuni, mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa wachungaji?
Amina.
Huyu balozi anayekosea yuko nyumbani kwake. Wewe mchungaji umesimama hapo madhabahuni kuzungumzia matatizo yake. Wewe ni msengenyaji kama wasengenyaji, unateta.
Kweli.
Na hiyo ni dhambi. Kanuni ziko wazi kabisa. Yesu amesema kwenye kitabu cha Mathayo 18:19, ndugu yako akikosea nenda mfuate, wewe na yeye physical, mkae umwelekeze. Akikuelewa umempata ndugu yako.
Amina.
Umeona maelekezo ya Yesu? Sasa Yesu yuko pale mbinguni anatushangaa wanadamu duniani. Au sisi ni Wakristo tunamfuata Yesu, tunafanya ambayo hakuwahi kuyaagiza wala hakuwahi kusema. Ametoa kanuni. Naona wachungaji wananifuatilia. Mathayo 18:19. Anasema jilindeni, kama ndugu yako akikosea muonye, nenda wewe na yeye, nenda wewe na yeye, mkakae wawili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kawasome wakina Elia, mitume wale, manabii wale. Yeye akipewa signal na Mungu, amepewa taarifa kwamba Ahabu amefanya jambo fulani, amefanya jambo fulani, ni mguu kwa mguu. Tena Elia anatembea amenyamaza njia nzima, mguu kwa mguu mpaka anaenda kuonana na Bwana, anamwambia Bwana amesema hivi na hivi, tengeneza taifa lipone. Basi kwa naenda mnakaa pale, balozi wangu, hii kuku zetu zinafanyaje? Hii kuku sina na nini hivi na hivi. Ah, nimekuelewa mchungaji, tena atakuheshimu sana kuliko akusikia ulikuwa unamsema kanisani. Mnanielewa wachungaji?
Amina.
Kuliko akusikia ulikuwa unamsema kanisani. Waumini wako hapa, wengine sio wote ni waumini ndugu yangu, wengine ni wana mambo yao. Leo amekusema, yani leo ulikuwa wewe ndio wewe, ye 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 ye. Shari tayari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Balozi anatembea na wake za watu, nenda kaa naye, ambie a unatumia vibaya madaraka, acha. Biblia inasema akikusikia, ametoa option tatu, si ndio? Tatu. Anasema mwite wewe na yeye, mko wangapi?
Wawili.
Asipokusikiliza, shirikisha na mtu mwingine, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno lisibitike. Asipokusikiliza, ndo uliambie kanisa. Asiposikia kanisa, ya nne anasema basi muone kama mtoza ushuru na wenye dhambi wengine. Bwana Yesu sana. Hiyo ndio namna ya kushughulikia matatizo kwenye jamii na kanisani. Hata mshirika amekosea, muite. Amen. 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 Nikakusomea naye maandiko nikasema, wewe maneno yako ni makali, yanaumiza kuliko ambavyo angeambiwa na mlevi mwenzake. Wewe una akili, asema kwani wewe unazo? Lakini mchungaji umseme mtu una akili. Biblia imesema kwa mhubiri pale niliposoma 12:11 anasema maneno ya mchungaji ni makali kuliko mchokoo. Sawa? Hayo wewe unajua leo umetambua mimi kama kiongozi nafananishwa na simba mkali. Ha? Lakini simba huyo huyo anatakiwa abebe watoto awasafirishe salama wafike wanapotakiwa kufika. Kwenye meno yale yale yanayotumia kula nyama, kwenye meno yale yale yanayoweza kung'ata wanadamu, kwenye meno yale yale yanayoogopewa. Akitenua simba hivi. Siku moja niliwaambia watu nikasema, nisikilize nikwambie, sio kila unayemwona anacheka, anacheka. Ukitaka kujifunza, kajifunze kwa mbwa. Si mnawafahamu mbwa?
Amen.
Mbwa kama huoni meno ya mbwa ana amani. Meno ya mbwa hayaonekani ovyo, yakionekana ndio kisha kasirika. Ah? Kwa sababu wewe usipojua ukafikiri huyu mbwa leo anacheka. Jamani mbwa ananichekea hapa. Nenda. Ujue kama anacheka. Mbwa akikenua ameshakasirika. Kama huoni meno ya mbwa ana amani. Unaelewa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nilitaka leo nikuonyeshe mchungaji thamani yako na uwezo ulionao na mamlaka ulionayo ni kubwa sana kiasi kwamba utumie hekima sana kufanya matumizi ya kile ulichonacho.
Amina.
Mungu amekupa mamlaka kubwa, unakemea mapepo, unaamuru viwete wanatembea, viziwi wanasikia, pepo zinakimbia, majini yanakimbia, yanakukimbia. Usifikiri wewe ni mtu wa kawaida, una mamlaka kubwa, lakini katikati ya hiyo mamlaka, beba kanisa la Bwana salama lifike mbinguni, beba salama jamii inayokuzunguka. Yaani wewe eneo lilopo, iwe ni kijiji, iwe ni kata, iwe ni nini, wewe pale unatambulika kama mtu wa maana sana, na Mungu amekupa zamana uwaombee watu wa mji ule, amani itawale kwenye kijiji chenu, amani itawale kwenye kata yenu, wachawi wote watahama tu kwa neno lako.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na mtu akirogwa, siku hizi watu wameacha kwenda kwa waganga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wameshaacha.
Kweli.
Eh? Nataka nikupe siri moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuambie shetani alivyo muhuni. Unataka nikwambie? Wachungaji mnamfahamu shetani alivyo muhuni? Hivi mnajua shetani ni muhuni? Mnisikilize watumishi wa Mungu, mimi ni kiongozi wenu na ninawatahadharisha.
Amina.
Unanisikia mchungaji Yona? Hebu naomba nani sasa hivi kijijini kwenu kuna mganga wa kienyeji? Kijijini kwenu kuna mganga wa kienyeji? Moja, mbili. Hapo. Ni waganga wao wanaoandika vibao. Wale wanaopandisha pepo.
Eh, wanapiga na mangoma.
Waganga. Mimi ninachojua wamebaki wachache. Nataka niwaonyeshe uhuni wa shetani ulivyo. Sawa? Zamani ilikuwa ukienda kwa mganga, kwanza bado huko nje. Linasema wewe unaitwa Maloloso. Karibu sana Maloloso. Mnisikilize tu. Hao wachungaji wengine wanacheka wanajua. Sawa eh? Karibu sana Maloloso. Najua una matatizo nyumbani kwako. Wewe Tawile. Ukianza kusema Tawile maana yake imekolea, sio? Unaenda pale anakuambia mambo yako yote, si ndio? Si ndio rafiki yangu?
Ndio, ndio.
Mambo yako yote mpaka unabaki ume. Na hata akikwambia toa ng'ombe aka. Eh? Sasa wahubiri wakaanza kushambulia waganga wa kienyeji. Saa nyingine na serikali nayo ikaanza kushambulia, nasema jamani, wao wapate leseni jamani, wao hata wananyesha vitu ambavyo mkemia mkuu hajathibitisha, si ndio jamani? Uone shetani alivyomuone, likanywea likasema okay, ngoja nitawaonyesha. Si likaanza kuhamia kwa wachungaji.
Ndio.
Eh?
Kweli.
Sasa mganga umekaa naye hivi unamsikia anasema naona kuna mtu anakuja amevaa nguo nyeupe. Unasikia? Ghafla mnashangaa mchungaji ulikuwa uko vizuri tu. Unaanza kushangaa, unaanza naona kuna mtu hapa katikati yetu tayari. Tayari. Tayari.
Kweli.
Tayari. Kabisa. Sikiliza, zile kibibilia zinaitwa roho za utambuzi. Roho za utambuzi. Mtu anaweza kukuhadisia mambo yako tangu umezaliwa mpaka ulipofika hapa. Wachungaji jihadharini. Ulikuwa unahubiri vizuri, unakemea dhambi vizuri, unaombea watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu vizuri. Ghafla tunaanza kusema naona hapa, ehe, tayari. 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 Yale maroho ya uganga na uaguzi yameanza kutoka kule, yanaingia kwa baadhi, nasema baadhi, sio wote, baadhi ya watumishi waliokuwa watumishi wazuri, wana mafuta mazuri, lakini nao wameshadandiwa na roho hizo za utambuzi. Ndiyo mtumishi, na ndiyo mtumishi, ni kweli. Roho ya utambuzi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Tunamwona Nabii Mikaya mle anasema niliwaona Israeli. Sio anasema naona.
Yaani hapa tu sasa hivi wewe sio na viini macho. Yaani tuko tu hapo unaona. Anasema niliwaona Israeli. Yesu mwenyewe anasema nilimuona. Alimuona wapi? Alipokuwa kwenye utulivu, kwenye maombi. Haiwezekani unaona hivi kiwazi wazi namna hii. Someni maandiko. Anasema nilimuona. Maana yake alipokuwa kwenye utulivu, mchungaji yuko magotini ametulia, ana uhakika huyu anayezungumza ni Roho Mtakatifu na hii maandiko ninayaelewa. Halafu anaanza kuona mafunuo akiwa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye maombi mazito. Akija hapa anasema nilipokuwa mbele za Bwana nilimuona, niliona, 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 sio naona.
Amina.
Natuletea viini macho hapa. Yaani tuko pamoja tu hapo unaona. Unaona hapa hapa tunaona. Ndio. Naonaje? Halafu tumechangamka wote tunaimba sifa mwenzetu tunaona. Wewe vipi bwana? Umeona tofauti yake?
Kweli.
Tofauti ya naona na niliona.
Niliona.
Nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. 22 pale. Unamwona Mikaya anaongea mbele za manabii. Hatuna muda wa kusoma, muda wetu umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona pale Ahabu amefanya vitu fulani fulani, lakini Yehoshafati anamshauri anasema tuite manabii watudhibitishie. Wakasimama manabii 400 wote wakasema kweli haufanikiwi. Wafalme wa Kwanza tu 22. Sasa usome hiyo sura yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaitwa Mikaya. Mara wale walikuwa wanajibu kirahisi rahisi, kweli haufanikiwi. Kweli haufanikiwi. Yehoshafati likashtuka. Nikasema we, mbona simple hivi? Hivi hakuna nabii mwingine? Ahabu anasema yuko nabii mmoja anaitwa Mikaya, ila anamchukia. Nabii anayechukiwa ndio nabii wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema namchukia, huwa hanibashiri mazuri. Yaani watu wanataka utaendesha gari. Hii wachungaji acheni kuahidi watu magari, mtakuja kupigwa na mawe.
Amina. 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 Amina.
Wachungaji acheni kuahidi watu magari jamani. Wengine hawajasomea hata udereva, hawana hata leseni. Na vibibi paka kibibi kina miwani. Utaendesha gari yako. Wewe una miwani utaendesha gari yako jamani? Au tunafarijiana ibada iishe turudi nyumbani tukale magimbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ahabu anasema yuko Mikaya ila namchukia, maana huwa hanibashiri mema, ananibashiriaga mabaya. Akatuma mtu nenda akamwite Mikaya. Wakati huo manabii 400 wote wameshatoa unabii, wamesema kweli ufanikiwe. Yule anakuja njiani anamfundisha, anampa mtazamo, anasema angalia utakapokwenda kule neno lako lifanane na manabii, maana wenzako wote wametabiri mema. Jamani, namjibu anasema lile Bwana atakaloliweka kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Wewe mchungaji, lolote ambalo Bwana ataliweka kinywani mwako sema. Kama ni kukemea dhambi, kemea dhambi.
Amina.
Usiseme yaani huyu aliyetenda dhambi jamani ni mheshimiwa. Hata hakuna mheshimiwa anamzidi Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamani kafika. Hapo anamuuliza anasema, je, ni kweli Ramoti Gileadi nikaichukue? Nikamjibu ya kwanza nikasema, kweli ufanikiwe. Anasema nikuapishe mara ngapi? Anasema kwenye viapo sasa hapo ndo umenikosea, tulia. Tuanze kuapa tena hapa na Biblia inasema usiape uongo. Akamwambia sikiliza, niliwaona Israeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akaniambia waambie hawa warudi, maana hawana Mungu. Eyo B anasema nilimuona Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, wamemzunguka makerubi na maserafi, akatamka Mungu mwenyewe. Anasema nilimuona, sio naona. Jamani, hiki kizazi sijui vipi jamani.
Amina. Amina. Kweli.
Hivi unaona, si wote tuna macho, wewe mwenzetu tuna nini? Kwanza unaona mimi niliwapiga marufuku pale nilio. Chai chai bwana, nikasema wewe saa ngapi tulikuwa tunaimba hapa sasa hivi bwana bwana bwana. Tulia wewe. Mimi sina mchezo. Nabii eti wewe. Mungu ni wa hivyo. Mungu ni wa hivyo. Yaani wote tunaimba, vigelegele tunapiga wote, na saa nyingine unaangalia wadada wanavyocheza unawatamani. Sasa hivi una unabii wewe? Una unabii? Ah jamani.
Mmesikia formula ya hao manabii wanavyosema? Nilimuona. Hata Yesu mwenyewe anasema nilimuona. Kasome ni maandiko, si maandiko kwenye kitabu cha Yohana jamani. Nilimuona shetani, nilimuona, sio namuona. Tunaelewa?
Amina.
Mikaya anasema nilimuona Bwana amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Mungu nikamwona, anatamka anasema ni mtume nani? Nani aende akamdanganya hapo, aende akauawa. Anasema akatokea pepo mchafu. Pepo mchafu. Kasoma, wewe uliona hiyo sura? Mmeiona hiyo sura inayozungumzia mama? Si mmeshaiona? Kaisome yote. Haya mimi naongea kwa kunukuu, ni copyright.
Amina.
Haitapungua hata neno moja.
Amina kabisa.
Anasema akatokea pepo mchafu akasimama mbele za Mungu kama kule. Ikasema nitume mimi. Mungu anajibishana na pepo, anasema utaenda kufanyaje? Anasema nitakwenda kuwa pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii wake wote. Umesikia hiyo? Nitakuwa pepo la uongo. Mikaya anamalizia kwa kumwambia hao manabii wako wote wana pepo. Pale kulikuwa na nabii wa kweli alikuwa anaitwa Zedekia.
Amina.
Zedekia akampiga Mikaya kwenye shavu, piga kofi, akamuuliza Roho wa Mungu alitokaje kwangu akaja kwako? Akamwambia angalia, utakapoingia kwenye chumba chako cha ndani, chumba cha ndani, ukizama kwenye maombi utayaona haya. Watu wameti, mtu hana, yani hana hata maombi, hana hata maombi jamani, hampo hata kwenye maombi. Mwenzetu anasema naona, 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 unaona. Nataka kutufundisha Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Pentekoste italindwa, sema amen.
Amina.
Pentekoste italindwa, sema amina. Pentekoste italindwa, sema amen. Tunaijua Pentekoste, hatuwezi kupotea wala hatutaipoteza Pentekoste.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaifahamu. Huwa nawaambia watu zaidi ya miaka 30 niko kwenye hii Pentekoste. Zaidi ya miaka 30. Juzi tu hamia askofu. Mwingine kaokoka ana mwezi mmoja tu kashaanza na kuanza kule anaunguruma. Jamani, hii Biblia hii ina na hukumu juu ya watumishi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kailinde Pentekoste, sema amen.
Amen.
Tetea Pentekoste, usiruhusu dunia ingie kanisani.
Amen.
Na hivyo vitu nilivyokuambia, ukianza kuona viruwiruwi vinaanza, naona hapa, we kemea, unaona, sema niliona, nilimuona. Unasema wakati nikiwa mbele za Bwana. Paulo mwenyewe anashuhudia. Mmesikia habari za Paulo ndo kazungumza mbingu ya saba, anasema mbingu ziko saba.
Amina.
Paulo ndo kaziinisha mbingu ziko ngapi?
Saba.
Hakuna mwanasayansi aliwahi kubainisha hayo, ni Paulo. Biblia inasema, Paulo anasema nilikuwa katika roho. Bwana asifiwe sana. Anasema nilikuwa katika roho nikiwa nimezama, nilimuona mtu mmoja alitwaliwa. Haijuzu kwenye ulimwengu huu au ni kwenye ulimwengu wa roho, lakini nilipokuwa katika roho akiomba, anasema nilimuona mtu mmoja alichukuliwa, anamwangalia hivi akiwa amefunika macho, amezama rohoni, anaomba, yuko chumbani kwake, hakuna kelele, hakuna zogo, hakuna msongamano, hakuna kelele za watoto, hakuna kelele za redio, hakuna kelele za vyombo. Amezama, ananena kwa lugha, akaanza kuona vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Anaona mtakatifu anachukuliwa. Akaenda mbingu ya kwanza akaipita. Paulo yuko rohoni, akapita mbingu ya pili. Paulo amezama anamwona, akapita mbingu ya tatu, akapita, anazihesabu mbingu mpaka mbingu ya saba. Paulo peke yake kwenye dunia hii ndo hakuna mwanasayansi anaweza kusema haya.
Amina.
Anasema alichukuliwa mpaka mbingu ya saba. Unasema naona. Jamani, tunaleteana viruwiruwi hapa. Unaona? Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ametoka kwenye maono yale, ndo anakuja sasa kusimama mbele ya watu, anasema niliona. Nilipokuwa katika roho niliona mtu mmoja alitwaliwa. Haijuzu katika dunia hii au ni kwenye ulimwengu wa roho.
Alichukuliwa akaenda juu sana mpaka mbingu ya saba. Jamani, wangapi wamesoma sayansi? Kwenye sayansi kuna mbingu ya saba. Wanasema sayansi ziko ngapi? Ziko 9, sio? Eh? Ziko ngapi sayansi? Sayansi yote imeishia hapo kwenye sayari 9. Lakini hakuna sayansi imesema kuna mbingu ya saba. Ni mwanaume huyu, haleluya!
Amina.
Mshangilieni Paulo basi.
Amina.
Majitu hodari ya imani, mashujaa wa imani, wanajua kutulia mbele za Mungu. Jamani, lizama bila uwezo wa kuona mpaka malaika. Kamsoma Isaya sura ya 6. Anasema alipokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana. Kwa nini alimuona Bwana? Alikuwa anaona Uzia tu. Anaona Uzia, lakini alipokufa lile tumaini lake, tupa hirizi, tupa madawa, tupa imani za kishirikina, tupa matambiko, tupa kuamini watu, tupa madurururu, tupa madurururu, utamwona Mungu. Alipokufa Uzia anasema nilimuona Bwana. Cha kwanza anasema pindo zake zilikuwa zimelijaza hekalu, anamuona Mungu. Halafu nikaona makerubi wana mbawa 6, nyingine wamefunika miguu, nyingine wamefunika macho, kwa hizi mbili wanaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utukufu ulikuwa umelijaza hekalu. Anasema nikasema ole wangu, maana nimemuona Bwana, halafu kinywa changu ni kichafu. Akatokea mmoja wale wazee akamgusa kwa kaa la moto, akasema umetakaswa. Ndipo akahudhuria, yani kwenye ulimwengu wa roho kule kule, huyu Isaya akahudhuria kikao kinachojadili nani atume duniani kukomboa wanadamu.
Amina.
Siku hiyo alihudhuria kwa njia ya kuzama kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Anasema akaona mjadala unaendelea, Mungu anauliza. Ndio kwa mara ya kwanza anamuona Mungu. Kuna mtu tangu ameanza kuzala na ameona, namuona yeye yupo. Amen. Sema amen. Kumbe huyu Mungu, pazia la hekalu lilipopasuka, tu wote tunaweza kuomba, kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Wote tuna mamlaka ya kuomba na tunajibiwa.
Amina.
Hakuna haja ya kuombewa ombewa.
Kweli.
Siku hizi mpaka wachungaji wanaombewa.
Kweli. Ni kweli.
Bwana asifiwe sana. Akaona Mungu anauliza, ni mtume nani? Nani aende? Unajua lile neno lielewe lenyewe, aliona.
Amina.
Baadaye akasikia sauti nasema nitume mimi. Na ndio maana unaona ile si sura ya 6 Ukifika ya 8 unaona inatolewa tamko mbinguni, Mungu atafanya jambo la ajabu duniani, bikira atachukua mimba.
Amen.
Plani ya Mungu. Hebu kwanza shangilia kidogo.
Amina. Amina.
Plani ya Mungu kuleta ukombozi duniani. Plani. Isaya yuko kwenye kile kikao cha mbinguni kwa njia ya roho, kwa njia ya kuzama kwenye ulimwengu wa roho, anaona mijadala yote inaendelea.
Amina.
Swali Mungu anauliza, ni mtume nani? Nani aende kwa ajili yetu? Anasema, akasikia sauti anasema, nitume mimi. Anayejibu ni mwana Yesu.
Amina.
Plani inafuata, utapanda kwenye gari gani? Aeroplane, helicopter au yani unashuka kwa njia ya mvua, tunafanya fanyaje? Na wewe ni mtakatifu. Plani ya pili unasikia anasema Mungu atafanya jambo jipya, jambo la ajabu litatokea, bikira atachukua mimba.
Amina.
Sura ya 8 hiyo. Ya 9 pale anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu.
Amina. Amina.
Haleluya! Mfalme wa amani, mfalme. Yaani ukitaka amani paka Yesu.
Amina.
Unatafuta amani kwa mganga wa kienyeji, ukitaka amani kwa unakuja kugundua unatembea na mkeo. Amani hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Yaani mamlaka anayo yeye. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Na ndio maana sikilizeni, ndio maana niliwaambia wachungaji, nyinyi ni washauri.
Amina.
Shaurini watu, nenda washauri watu, Maana unaye mshauri wa ajabu. Mchungaji akishusha ushauri mahali popote pamechafuka, pamevurugika, mchungaji akishusha ushauri watu wanapatana, amani inatawala tena.
Amina.
Mchungaji, mshauri wa ajabu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Leo maana huwa nawashuhudia, kuna mtu mmoja alibeba biashara ya nyanya, ameokoka, lakini kumbe Biblia inasema kila jambo unapotaka kufanya muulize Mungu kwanza, sio? Kaweka kwenye kenta manyanya haya, alikuwa anayapeleka Singida. Ni kweli kabisa, sawa. Nafika njiani gari imeharibika, matenga karibia 50, gari imeharibika siku tatu, anachungulia hivi kwenye ufungu, maji yanashuka kama mvua inanyesha, nyanya yote imeoza. Anaingia porini, anaanza kulia, Baba, mbona umeniacha? Anasema, mwanangu, sijakuacha, niko pamoja na wewe. Umeniacha Mungu? Anasema sijakuacha, nimekuachaje? Anasema nyanya zote zimeoza. Akamwambia, kumbe una nyanya, mbona ukuniambia mimi naitwa mshauri wa ajabu? Ungekuja kwangu mimi mshauri wa ajabu nikushauri.
Sawa.
Sasa wewe unikurupuka. Mchungaji, kabla hujafanya jambo shauriana na Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshauri wa ajabu. Kazi ya mchungaji ni mshauri, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Ni mshauri, sio kupinga. Mchungaji wetu mmoja kule walimfunga. Kaja pale mkuu wa wilaya miaka ya nyuma kidogo. Mkuu wa wilaya akasema wafugaji wote mtachangia sijui mia ngapi ngapi, kila mbuzi mtachangia kwa ajili ya ujenzi wa zahanati labda sina nini, sio maendeleo. Wafugaji nao wachangie jamani. Hasa mchungaji anasema wote, alafu yeye hana hata ng'ombe, hana hata mbuzi, maskini ya Mungu. Anasema nimewaambia maneno ya mchungaji yana nguvu, sawa. Akasimama akasema tukatae, tukatae. Yeye mwenyewe hana hata kuku zenyewe za bahari. Tukatae. Yaani mpaka mkuu wa wilaya anaondoka, wananchi wote hawako tayari, lakini walikuwa wameingia kwenye mstari, hawako tayari wote. Nimewaambia hapa, nimewatahadharisha wachungaji, jamani, jifunzeni kunyamaza.
Amina.
Maneno ya mchungaji yana nguvu kama mchokoo, yanachoma yale.
Amina.
Wakamshtaki, sawa, wakamshtaki alipo sasa ni dola ile, miaka ya nyuma, sio sasa hivi.
Amina.
Alikuwa anafika hivi, akahudhuria siku ya kwanza ya kesi, siku anarudia alikuta hukumu imeshasomwa miaka 2 jela. Si unapinga maendeleo, sasa nchi itaendeleaje? Na wewe mchungaji utakiwa usapoti maendeleo, uchochee maendeleo, hamasisha maendeleo.
Amina.
Jamani, changie jamani. Sasa jamani, mna ng'ombe hizi zinatembea hapa zinalindwa, ukiibiwa si unaenda polisi, unawaita polisi eh?
Amina. Amina.
Jamani, yaani unajua ng'ombe umeziacha, umeweka miba. Nataka nikuambie hivi, umeweka miba. Jambazi haogopi miba, haogopi zizi, anaogopa polisi, japo wanakaa kituoni.
Amina.
Wewe mwanadamu mwenzio umeweka uzio, unazuia kwa miba. Unafikiri wanaogopa miba? Hawaogopi miba, wanaogopa polisi, japo polisi wako kituoni. Sema ukichukua hapa ataenda kituoni. Na kweli si unaenda kituoni. Sasa kwa nini hizi ng'ombe na zenyewe zisichangie maendeleo? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini ng'ombe mbuzi zisichangie maendeleo? Zichangie barabara, maji, zahanati na nini na nini, si ndio jamani? So tutapata maendeleo kwa sisi wenyewe, si ndio?
Amina.
Amen.
Amen.
Wachungaji kasemeni hivyo, wachungaji kasemeni hivyo.
Kabisa.
Naomba tusimame. Roho Mtakatifu ananiambia.